الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات، وأزكى صلوات الله وتسليماته الزاكيات المباركات على المبعوث رحمة للعالمين وحجة الله على الخلق أجمعين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا محمد. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وفرج بجاهه عندك ما نحن فيه. رب لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه. ثم أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wiki iliyopita tulisoma kuhusiana na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza tulisoma hukumu ya pombe ambayo inageuzwa na kuwa siki. Je, siki ile ni halali au ni haramu? Na tukaisoma hadithi ya Anas ibn Malik, mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliposema suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anil khamri, kuhusiana na hukumu ya pombe, tutakhadhu khallan, ambayo inageuzwa kuwa siki. Faqal, Mtume akasema la, hilo halifai, hilo halifai. Na tukasema kwa wasomi wamesema katika masala haya kuna sheria tatu ama hukumu tatu. Hukumu ya kwanza ni kuwa itakapokuwa pombe imebadilika na kuwa siki bila ya mchango wa mwanadamu, basi hiyo siki itakuwa ni halali. Siki hiyo itakuwa ni halali. Lakini ikiwa mwanadamu ana mchango katika kuibadilisha kutoka katika hali ya pombe na kuja kuwa siki, hiyo siki ni haramu. Lakini mtazamo mwingine wakasema kuwa ni haramu siki ya aina yoyote ambayo imetokamana na pombe, hiyo siki ni haramu. Na mtazamo wa tatu wakasema siki hata kama itakuwa inatokamana na pombe, siki hiyo ni halali, isipokuwa yule aliyeitoa kutoka katika pombe kuja kuwa siki, yeye ndiye anapata nini? Madhambi, anapata madhambi, lakini ile siki yenyewe ni halali. Lakini kauli yenye nguvu ni kuwa endapo siki ile itakapokuwa imebadilika yenyewe bila mchango wa mwanadamu, ile siki ni nini? Halali. Lakini mwanadamu akiibadilisha, akichangia, akaibadilisha akabadilisha pombe kutoka katika hali ya kuwa pombe kuja kuwa siki, pale ni haramu. Na wasomi wamesema hata kama mchakato huo utakuwa ni kwa kuitoa ile pombe kutoka kimvulini kuipeleka wapi? Katika jua, ama kuitoa katika jua kuipeleka katika kimvuli, kile kitendo atakachokifanya mwanadamu kikapelekea ile pombe kutoka kuwa katika hali ya pombe kuja kuwa siki, basi hiyo siki ni Haramu. Lakini jambo la pili ni hadithi ambayo ameipokea Anas ibn Malik ya kuwa zama ilipofika siku ya Khaybar, amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Aba Talha, Mtume alimuamrisha Aba Talha, fanada, akawaita watu na kuwatangazia, inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an luhumil humuril ahliya fa innaha rijsun, hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake wanakukatazeni kula nyama ya punda tunaowapanda, sio punda milia. Uharamu huko kwa wale punda tunaowapanda. Fa innaha rijsun, kwani nyama ya punda ni nini? Ni nini? Kwa punda ni naam. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari, lakini vile vile imeandikwa na al-Imam Muslim alayhi rahmatullah. Lakini kuna mazingira ambayo mtu akiwa katika hayo mazingira ya dharura, hakuna chakula chochote isipokuwa nyama ya punda, sheria inamwambia ale kwa dharura. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ambapo alipofuatwa na Ghalib ibn Abhar, alipofuatwa na huyu sahaba Ghalib ibn Abhar, faqal, huyu Ghalib ibn Abhar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, asabatna sana, umepatwa na ukame ya Rasulullah, hali ngumu ya Rasulullah. Walam yakun fi mali ma ut'imu ahli, na hakuna katika mali yangu ambacho ninaweza nikakitumia kwa ajili ya kuilisha familia yangu, illa simanu humurin, isipokuwa punda. Wa innaka haramta luhuma alhumur alahliya, na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam umeharamisha nyama ya punda hawa tunaowapanda. Faqal, Mtume akasema, at'im ahlaka min samini humurik, ilishe familia yako kutokamana na hao punda. Lakini hili ni katika mazingira ya dharura. Endapo mtu atalazimika, atakuwa katika mazingira ya dharura, hana chochote isipokuwa alichokuwa nacho ni punda, basi hapo sheria itamruhusu kwa dharura. Sawa sawa? Naam. Jambo la tatu tulilolisoma ni kuwa imepokelewa kutoka kwa Amr ibn Kharija, Mwenyezi Mungu amuie radhi, qal, amesema khatabana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alituhutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam biminan, akiwa Mina, wa huwa ala rahilatihi, na ili hali amempanda ngamia wake, waluabuha yasiru ala katifi, na udenda wa ngamia unaniangukia katika bega langu. Kwa hapa tunachojifunza ni kuwa udenda wa ngamia sio najis, lakini udenda wa bahimatul an'am, wale tunaowaita mbuzi, kondoo, ng'ombe na mfano wake, udenda wao sio nini? Sio najis. Sawa sawa. Akhrajahu Ahmad, hadithi hii ameiandika al-Imam Ahmad wa Tirmidhi na al-Imam at-Tirmidhi, wa sahahahu, na akaisahihisha kwa kusema kuwa hadithi hii ni nini? Ni sahihi. Naam. Tukaishia ana Aisha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amuie radhi. Qalat, Aisha amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, yaghsilu almani, akiosha mani, thumma yakhruju ila salati fi dhalika thawb, Kisha akitoka kwenda kuswali akiwa katika ile nguo ambayo amefanya nini? Ameisafisha kuepukana na yale manii. Wa ana andhuru ila athari alghasli fihi, na mimi naona athari ya lile osheo, namna Mtume alivyokuwa amepaosha katika nguo yake, mimi naona athari ya lile josho. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari, lakini vile vile al-Imam Muslim. Aisha ni ummul mu'minin, ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ni mtoto wa Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Mama yake anaitwa Ummu Ruman ibnatu Amir. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimchumbia Bibi Aisha akiwa katika mji wa Maka na akaja kumuoa katika mwezi wa Shawwal mwaka wa 10 toka Mtume sallallahu alayhi wasallam kupewa utume. Alimuoa ndani ya mwezi wa Shawwal. Kwa nini mwezi wa Shawwal umeitwa kuwa ni mwezi wa Shawwal? Mwezi wa Shawwal ni baada ya mwezi gani? Mashekh, baada ya Ramadhani eh? Man sama Ramadhana thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal au sittan min Shawwal fakaannama sama ad-dahr. Atakayefunga mwezi wa Ramadhani akaja kufunga sita katika Shawwal, huyu mtu ni sawasawa kana kwamba amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo mwezi wa Shawwal ni mwezi ambao unaokuja baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini umeitwa ni mwezi wa Shawwal? Min tashawwul al-ibil, min tashawwul al-ibil. Katika mwezi wa Shawwal Waarabu kwao ilikuwa kuna tukio ambalo walikuwa wanalichukulia kama ni nuksi ama ishara mbaya. Ndani ya mwezi wa Shawwal ilikuwa ngamia mara nyingi anagoma, ngamia jike anagoma kuingiliwa na ngamia dume. Tunaelewana? Ngamia jike anagoma kuingiliwa na ngamia dume. Wakawa wanaogopa, tukioa ndani ya mwezi wa Shawwal tutakuja kunyimwa tendo la ndoa. Sawa sawa, tukioa ndani ya mwezi wa Shawwal tutakuja kunyimwa tendo la ndoa. Kwa hiyo wakawa hawaoi mwezi wa Shawwal kwa sababu ya kuogopa kile kitendo ambacho ngamia wanafanyiana na ule mwanamke anaweza akafanya nini. Hizi ndo afkari za kijinga zilizokuwa zimefanya nini, zimetawala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Bibi Aisha ndani ya mwezi wa Shawwal. Sawa sawa, tumeelewana? Lakini hakumuingilia katika mji wa Maka, akaja kumuingilia katika mji wa Madina ndani ya mwezi wa Shawwal. Kwamba nyewe mnaogopa nini bwana? Shawwal hauna shida, mtu akitaka kuoa aoe ndani ya kwa hiyo wanaotaka kuoa ni vizuri kuoa ndani ya mwezi wa nini? Shawwal. Ule ndio mwezi wa kuoa. Ingawa pia kuoa kumefanywa kuwa ni sheria katika miezi mingine. Kwa mfano hivi sasa ndo ndoa zinaanza zinakaribia kuanza ndoa za kutafuta watu wa kupika futari. Zinaanza na zitakuwa nyingi katika miezi miwili hii inayokuja, ndoa za kutafuta futari, za kupikwa futari. Sio jambo baya. Manake kuna baadhi ya watu mpaka Ramadhani shekhe, mtu anaenda kufuturu kwa kimada. Mimi kuna siku nimeulizwa swali shekhe, kwa mfano we mchana unajitahidi huonani naye yule mtu wako, sawa sawa, unajizuia na kutazama haramu mchana wa Ramadhani, masharti yote unayachunga, lakini ikifika baada ya kufungua, baada ya magharibi, unaenda kula kwa nani? Kwa nani? Hili limekaaje hili? Mashekhe, limekaaje? Halifai. Oa kama unaweza kumpa kimada ila kupika futari, si unaweza ukamweka ndani ukaishi naye eh? Na kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Aisha ndani ya mwezi wa Shawwal mwaka wa 10 wa utume, lakini akaja kumuingilia Ndani ya mwezi wa Shawwal mwaka wa pili toka baada ya Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina, akamwingilia ndani ya mwezi wa Shawwal, kuondosha hizi dhana mbaya kwamba mwezi wa Shawwal mwezi wa bahati mbaya, Shawwal mwezi ambao utaleta matatizo katika ndoa. Hapana, sisi kwetu masiku yote ni ya nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tasubbu dahra, jamani, msizitukane nyakati. Kuna watu wana kawaida ya kutukana nyakati. Januari mwezi mbaya sana, sawa sawa. Januari sio mchezo bwana, Januari mbaya sana. Hapana, hapana, tusitukane nini nyakati. Fa inna Allaha huwa dahru, Mwenyezi Mungu kaziumba hizi nyakati. Mwenye nyakati ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jitukane mwenyewe, wewe ndio mwenye matatizo. Sawa sawa. Ukitaka kutukana jitukane, hata kujitukana mwenyewe vile vile ni kosa, lakini jiambie wewe, usiambie nyakati za Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Naam. Kwa huyu ndio Bibi Aisha, na jina lake jingine alikuwa anaitwa Ummu Abdullah ibn Zubair. Ummu Abdullah ibn Ummu Abdullah. Na tunaona Aisha anaitwa kwa jina la Ummu Abdullah, na Aisha hakubahatika kupata mtoto na Mtume Muhammad. Bibi Aisha alipata mtoto na Mtume? Hakupata mtoto, na mpaka Bibi Aisha anafariki, Mtume anafariki, Bibi Aisha alikuwa na umri wa miaka 18. Bibi Aisha alikuwa bado kijana kabisa. Mtume anafariki, Bibi Aisha ana umri wa miaka mingapi? 18. Hakupata mtoto na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa anaitwa Ummu Abdullah. Kwa nini? Alimuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, mimi nataka nipate kunia. Nipate nini? Kunia. Mtume akamwambia takanni bibni ukhtik, tengeneza jina kupitia mtoto wa dada yako Asmaa binti Abi Bakri, yeye ana kijana anaitwa Abdullah ibn Zubair. Kwa hiyo jiite Ummu Abdullah. Jiite nani? Ummu Abdullah. Sawa sawa. Kwa wale ambao hawana watoto wana hamu ya kujiita na wao wanataka, wengine wanaitwa Ummu fulani, Ummu fulani, Ummu Khadija, hawana watoto, si jambo baya na wao kujiita au kutafuta majina ya dada, watoto wa dada zao na wao kujipa majina ya aina hiyo kama alivyofanya Aisha alaiha ridwanullah. Na Aisha alikuwa ni afqah, alikuwa ni msomi mzuri wa fiqh. Masahaba wanasema ma ashkala alaina hadithun qattun, hatujawahi kupata mushkeli wa hadithi hata mmoja. Fasalna anhu Aisha, tukamuuliza kuhusiana na hadithi hiyo Bibi Aisha, illa wajadna indaha ilma, isipokuwa tulipata kwa Bibi Aisha elimu ya ziada zaidi ya ile ambayo tulikuwa tunaitaka, tulipata kwa nani? Kwa Bibi Aisha. Na hili ni somo kwamba tunahitaji kuwa na mashehe wa kike, tunahitaji kuwa na wabobezi wa elimu ya fiqhi wanawake, sio wanaume tu peke yao. Wakina nani? Kama ilivyokuwa kipindi cha nani? Cha Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Naam. Kwa Bibi Aisha anatuambia alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiosha manii ambayo yapo katika nini? Katika nguo yake. Alafu anaenda kuswali, akiona kabisa, anaona alama ya maji ambayo Mtume aliyatumia kuoshea yale manii yake wakati sawa sawa anataka kwenda kuswali. Wali muslimin, na pokezi lililopo katika Sahihi Muslim, laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasulillahi farkan, nilikuwa nikiyasugua manii yaliyopo katika nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usuguaji kwa maana ya msisitizo, alikuwa akiyasugua yakiwa yamefanya nini? Yamekauka. Fayusalli fihi, Mtume anaswali kwa kutumia nguo hiyo hiyo ambayo Bibi Aisha aliyasugua nini? Manii. Sawa sawa.
Mwanzo Mtume alikuwa akiosha, hapa Bibi Aisha anafanya nini? Yamekauka, anayasugua, haoshi, anayasugua yale manii yaliyokauka. Wa fi lafdhin lah, na katika tamko jingine vile vile katika riwaya ya Muslim, laqad kuntu ahukuhu yabisan bidhufuri min thawbihi, nilikuwa nikiyasugua, nikiyatoa yale, nikiyabwagadua yale manii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakiwa yamekauka kutoka katika nguo ya Mtume Muhammad. Kwa hadithi hizi mbili zinaonyesha kwamba manii ni tahir. Manii ni nini? Tahir. Manii ni tahara, sio najis. Ingawa yapo madhehebu ambayo yanasema manii ni nini? Najis. Lakini kauli yenye nguvu ni kuwa manii ni tahir. Manii ni safi kabisa. Na wanaosema kuwa manii ni najis ni Alhanafia, madhehebu ya Abu Hanifa, Malik na baadhi ya Malikia kwa riwaya an Ahmad, sawa sawa, na baadhi ya pokezi kutoka kwa madhehebu ya Hanbalia, watu wa madhehebu ya Hanabila. Hanabila wao wanasema katika riwaya manii ni nini? Ni najis. Kwa nini? Wanasema lianna alghasla, kwa kuwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuosha yale manii kutoka katika ile nguo, la yakunu illa an najasin, hakiwi kitendo hicho. Sisi tunaambiwa tuoshe pale ambapo kuna nini? Kuna najis. Maadamu Mtume aliosha, hilo ni tukio ambalo linaonyesha kile kilichopo pale ni nini? Ni najis. Lakini kauli yenye nguvu hapana, kwa sababu ya Aisha alikuwa akifanya nini? Akiyagogodoa yale, akiyasugua, na hapakuwa na tukio la kufanya nini? La kuosha. Sawa sawa, eh? Naam. Wa an Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Asma binti Abi Bakr, Mwenyezi Mungu amwie radhi yeye pamoja na baba yake nani? Abu Bakr ni Siddiq. Anapokuwa yule mpokezi wa hadithi ni sahaba na baba yake pia ni sahaba, tunasema radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie yeye pamoja na baba yake. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema fi damil haidhi, kuhusiana na damu ya hedhi, kuhusiana na damu ya hedhi, yusibu thawb. Naam, sawa, tutaisoma na hiyo sawa sawa, tutaisoma hadithi ya Abi Samhi radhiyallahu anhu. Huyu khadimu Rasulillahi sallallahu, huyu ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye baada ya hadithi hiyo ya manii alikuwa anazungumzia kuhusiana na mkojo wa mtoto wa kiume na mkojo wa mtoto wa kike. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yughsalu min baulil jariya, ni lazima paoshwe mahala ambapo kuna mkojo wa mtoto wa kike. Mtoto wa kike akikojoa, mahala alipokojoa panatakiwa pafanye nini? Paoshwe, ghasl kwa maana ya kuosha. Wayurashu, na panatakiwa panyunyuziwe, min baulil ghulam, mahala au kwenye mkojo wa mtoto wa kiume. Na sheria imeweka kwamba mtoto wa kiume yupi? Ni mtoto wa kiume ambaye lam yataghadha illa billaban, hali kitu kingine chochote isipokuwa nini? Maziwa ya mama. Na riwaya nyingine zimesema kuwa huyu mtoto wa kiume ambaye akikojoa mahala kwenye mkojo patanyunyiziwa maji, hapatooshwa, sawa sawa, awe lam yastaqil bilghidha, sawa sawa, awe yani hategemei chakula cha kawaida katika lishe yake, anategemea maziwa, na kama kuna chakula kingine anakula, lakini sio tegemeo sana, anategemea zaidi nini?
Maziwa. Sawa sawa. Kwa mahala penye mkojo wa mtoto wa kiume patanyunyiziwa nini? Maji. Lakini mahala penye mkojo wa mtoto wa kike lazima pafanye nini? Lazima paoshwe. Na ushahidi wa hilo, ukiacha maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii riwaya ambayo ameipokea al-Imamu Abu Daud wa An-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim, na al-Imam al-Hakim katika Mustadrak yake amesema hadithi hii ni sahihi. Kuna hadithi ambayo imepokelewa na Abi Samhi qal, amesema kuntu akhdumu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuwa namtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa utiya bi Hasan au Husayn fabala ala sadrihi, akaletwa Hasan sawa sawa au Husayn akamkojolea Mtume katika kifua chake sawa sawa. Fajitu aghsiluhu, nikaja kutaka kupaosha mahala ambapo pamekojolewa na nani? Na Hasan au Husayn. Faqala, Mtume akasema yughsalu min baulil jariya, panapotakiwa kuoshwa ni mahala ambapo pamekojolewa na mtoto wa nini? Wa kike. Lakini mtoto wa kiume panatakiwa pafanye nini? Panyunyuziwe maji. Wasomi wametaja sababu tatu, lakini sioni haja kuzitaja hizo sababu kwa nini mtoto wa kiume pananyunyiziwa, mtoto wa kike panafanya nini? Panaoshwa. Hizi ni ijtihada, ni jitihada zao sawa sawa, lakini hakuna riwaya za moja kwa moja kutoka kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na kuhusiana na mkojo wa mtoto wa kiume ambaye hajala chochote isipokuwa maziwa na mtoto wa kike, kuna madhehebu mangapi? Matatu. Dhehebu la kwanza anasema, na hawa ni Hanafia na Malikia, watu wa madhehebu ya Abu Hanifa na madhehebu ya Imam Maliki wenyewe wanasema yajibu ghasluhuma kasairi najasat, ni wajibu kwamba mkojo wa mtoto wa kiume uoshwe na mkojo wa mtoto wa kike ufanye nini? Uoshwe, sio habari ya kunyunyizia. Lakini kauli ya al-Imamu Shafi, na hii ndiyo kauli sahihi, kwamba yakfi, itoshe kunyunyuziwa katika mkojo wa mtoto wa kiume, sio mkojo wa mtoto wa kike. Mkojo wa mtoto wa kike panatakiwa pafanye nini? Paoshwe. Sawa sawa, eh? Naam. Na madhehebu ya tatu wanasema kwamba inatosha tukote mtoto wa kike panyunyiziwe, mtoto wa kiume pafanye nini? Panyunyiziwe. Lakini kauli yenye nguvu ni kwamba mtoto wa kiume ndiyo panyunyiziwe, mtoto wa kike pafanywe nini? Paoshwe. Na tukiendelea na hadithi, wa an Asmaa binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Asmaa binti Abi Bakr, Mwenyezi Mungu amuwie radhi. Asmaa binti Abi Bakr huyu ni mtoto wa nani? Abi Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Anamzidi Aisha takriban miaka 10. Yeye ni mkubwa kwa Aisha kwa miaka mingapi? 10. Na katika idadi ya watu kuslimu, Asmaa binti Abi Bakr anachukua nafasi ya 17. Anachukua nafasi ya ngapi? Ya 17. Na huyu alifanya kazi kubwa sana katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ile timu aliyoitengeneza Mtume, Asmaa binti Abi Bakr alikuwa katika ile timu. Lakini Asmaa binti Abi Bakr alihusika katika kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ambapo Abu Jahal alikuja nyumbani kwa Abi Bakr baada ya kusikia kuwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ameondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal alikuja nyumbani kwa Abi Bakr akamkuta Asma binti Abi Bakr, akamuuliza baba yako ameenda wapi? Asma binti Abi Bakr akamwambia sijui baba ameenda wapi. Akamuuliza baba yako ameenda wapi? Akamwambia mimi sijui baba ameenda wapi. Riwaya zinasema Abu Jahal akampiga kofi Asma binti Abi Bakr, kofi ambalo liling'oa hereni katika sikio lake, lile sikio likawa linavuja damu.
Na tukumbuke wakati huo Asma binti Abi Bakr alikuwa na ujauzito wa miezi 9. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna likulli qaumin fir'auna wa fir'aunu hadhihi al-umma Abu Jahli. Kila qaum, kila jamii, kila umma una firauni wake, na firauni wa umma huu wangu ni nani? Ni Abu Jahli. Haiwezekani mwanamke ana ujauzito wa miezi 9 unaenda kumpiga kofi mpaka lile kofi linang'oa hereni, damu zinamtoka. Pamoja na hivyo, Asma binti Abi Bakar hakutoa siri baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam walienda wapi, hakutoa hiyo siri. Lakini Asma binti Abi Bakar alikuwa na msimamo, alikuwa na msimamo wa dhati. Ilifikia hatua yeye kwa sababu ya Uislamu alidhani kuwa Muislamu maana yake ni kushikamana na dini, na dini haitaki mahusiano na watu ambao sio nani? Sio Waislamu. Mama yake siku moja, wakati Asma binti Abi Bakari amehamia katika mji wa Madina, alienda na zawadi kumpelekea nani? Mwanaye Asma binti Abi Bakari. Yeye huyu alikataa kusilimu. Kwa hiyo Abu Bakari alifanya nini? Alimwacha. Sawa sawa, alienda na zawadi kumpelekea mwanaye Asma. Asma akakataa kuipokea zawadi ya mama yake, akamwambia mama, zawadi yako siwezi kuipokea mpaka nijue katika kupokea zawadi ya mtu ambaye sio Muislamu Mtume anasemaje. Akampa salamu dada mdogo wake Aisha, akamwambia Aisha, niulizie kwa shemeji yangu Mtume Muhammad, mwambie mama mimi kaniletea zawadi na mama yangu sio Muislamu, je, naruhusiwa kuipokea zawadi kutoka kwa mama yangu? Asma akamuuliza nani? Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia hivi, hapana, asikatae, apokee zawadi kutoka kwa nani? Kwa mama yake. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu hakukatazeni, amekuletea zawadi, muunge, ipokee zawadi. Akaipokea zawadi baada ya maelekezo ya nani? Ya Mtume Muhammad. Lakini Asma binti Abi Bakar ni mfano kwa wanawake wa sasa ambao wao wanaona kumpikia mume sio katika wajibu wake. Asma binti Abi Bakar aliolewa na Az-Zubair ibn al-Awwam, na Az-Zubair ibn al-Awwam mwanzo hali yake ilikuwa ngumu sana, ilikuwa hali ngumu. Asma binti Abi Bakar alikuwa anafanya kazi zote za ndani, anapika, anamuandaa mnyama wa mume wake Az-Zubair ibn al-Awwam. Kazi zilikuwa nyingi, lakini Asma alikuwa anazifanya, na mpaka Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu akaona uzito kazi nyingi anazozifanya binti yake, akamtafuta mfanyakazi akampelekea mwanaye nyumbani kwa Zubair ibn al-Awwam. Kwa hiyo yule mtumishi alioletwa na Abu Bakr akawa anamsaidia nani? Asma binti Abi Bakr katika majukumu yake ya kumhudumia nani? Akawa mcha Mungu, akawa anamvumilia mume wake. Na sababu ya yeye kuachana na Az-Zubair ibn al-Awwam ilikuwa ni kwamba siku hiyo kulikuwa kuna ugomvi kati ya Zubair ibn al-Awwam na Asma katika mambo ya ndoa, kuna kupishana siku moja moja. Sasa wakati yale malumbano, mazungumzo yanaendelea yasimtofahamu kati ya mtu na mke wake, Abdullah ibn Zubair yeye akaona kama baba yake anamuonea nani? Mama yake. Sawa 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 sawa. Akawa anataka kuingia kutaka kuleta islahi kati ya baba yake na nani? Na mama yake. Az-Zubair ibn al-Awwam akamwambia mwanae Abdullah, akamwambia ukiingilia ugomvi huu, ukiingia ndani, basi mama yako ameachika. Ukiingia ndani ukataka kutaka kuingilia hili jambo kati yangu mimi na mama yako, mama yako amefanya nini? Abdullah ibn Zubair akaingia. Kuingia ndani maana yake hii ni at-talaq al-muallaq, kwamba bwana, ukienda kwa shoga yako fulani umefanya nini? Umeachika. Mwanamke akienda kwa shoga yake pale anakuwa amefanya nini? Ameachika. Ukiingia nyumba fulani umeachika.
Sawa sawa. Kwa hiyo kitendo cha Abdullah ibn Zubair kuingia ndani mule walipo baba yake na mama yake kutaka kusuluhisha, pale pale talaka ikafanya nini? Ikatuka. Kwa pale pale Asma binti Abi Bakr akawa ameachika kutoka kwa Az-Zubair ibn al-Awwam, na toka alipoachika akawa anaishi na mwanae Az-Zubair ibn Abdullah ibn Zubair. Yeye Az-Zubair ibn al-Awwam mume mtu akaondoka na Urwa ibn Zubair. Kwa mama mtu akabaki na Abdullah ibn Zubair, baba mtu akabaki na Urwa ibn Az-Zubair. Na alipata huyu Asma binti Abi Bakr alipata kuishi umri mrefu sana, mpaka wakati mwanawe anakuja kusulubiwa, Abdullah ibn Zubair anakuja kusulubiwa na Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, ambaye alikuwa na moyo mgumu sana. Alikuja kumsulubu nani? Abdullah ibn Zubair. Kuja kumsulubu basi na Asma binti Abi Bakr, na kuchukua muda mrefu baada ya kifo cha mwanawe, na yeye akafanya nini? Akafariki. Sawa sawa. Kwa hiyo Asma binti Abi Bakr ana mawakifu nyingi ambazo hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kuzimaliza. Sasa huyu Asma binti Abi Bakr anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema fi damil haidhi, kuhusiana na damu ya hedhi, yusibu thawb, inayoangukia kwenye nguo. Damu ya hedhi imeangukia kwenye nini? Kwenye nguo. Mtume akasema tahutuhu, ondosha ile dhati ya ile damu, kwamba ile damu fanya nini? Iondoshe. Thumma taqrusuhu bilmaa thumma tandahuhu thumma tusalli fihi, muttafaqun alayhi. Hadithi hii imeandikwa katika kitabu cha al-Imam al-Bukhari, lakini vile vile imeandikwa katika kitabu cha al-Imam Muslim. Naam. Kwa hiyo iondoshe ile dhati ya ile damu, thumma taqrusuhu bilma, kisha pasugue pale kwa maji, sawa sawa. Thumma tandahuhu, sawa sawa, ay taghsiluhu bilma, kisha vile vile paoshe kwa maji. Thumma tusalli fihi, kisha swali kwa kutumia nguo hiyo hiyo uliyofanya nini, uliyoiosha, ambayo imeangukiwa na damu ya hedhi. Kwa hiyo hapa kuna mambo mangapi? Mangapi? Matatu. Damu ya hedhi ikiangukia katika nguo, ile dhati ya damu inatakiwa ifanywe nini? Iondoshwe. Kisha pale pasuguliwe, kisha paoshwe na nini? Na maji. Mambo mangapi? Baada ya hayo kuyafanya, itumie hiyo nguo kuendelea na ibada yako ya nini? Ya sala, swalia. Na zamani masahaba walikuwa na maisha ya kawaida, unamkuta sahaba wa kike ana nguo yake hiyo moja ya kuswalia. Kwa hiyo inabidi hiyo hiyo afanye nini? Kama imeangukiwa na damu anatakiwa afanye nini? Aondoshe ile dhati ya najisi, aisugue, aisafishe na nini? Na maji, atumie hiyo hiyo kuswalia. Tumeelewana jamani eh? Imeeleweka? Naam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amuye radhi, qal, amesema, qalat Khawla, amesema Khawla, amesema nani? Khawla, na huyu ni Khawla bintu Yasar. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa in lam yadhhabi damu, kama ile damu, athari ya ile damu haikufanya nini? Haikuondoka. Nimejaribu kuondosha dhati ya damu, nimesugua, nimeosha na maji, lakini ile athari ya ile damu haijafanya nini? Haijatoka. Qal, Mtume amesema, akasema yakfiki almau, yale maji uliotumia kuoshea yanafanya nini? Yanatosha. Wala yadhuruki atharu, isikupe tabu athari inayobaki, maadam jitihada zimefanya nini? Zimefanyika za kusafisha ile nguo kuepukana na damu ya hedhi, basi isikupe tabu ile athari. Tumeelewana eh? Tumeelewana jamani? Akhrajahu at-Tirmidhi, hadithi hii imeandikwa katika kitabu cha al-Imam at-Tirmidhi alayhi rahmatullah, wa sanaduhu dhaif, lakini mtunzi anasema sanadi ya hii hadithi ni Ni dhaifu. Tumeelewana jamani? Na hapa tunakuwa tumemaliza mlango wa kuondosha najis na kubainisha aina za najis na vitu ambavyo vinatumika kufanya nini? Kutaharishia ama kuondoshea nini? Najis. Sawa sawa eh? Na wasomi wamesema katika kutaharisha damu ya hedhi, kwa maana katika kusafisha damu ya hedhi, kinachotumika pale ni maji. Kinachotumika pale ni nini? Ni maji. Sio mtu akatumia mchanga, sio mtu akafanya nini? Lakini leo hivi sasa mashaallah, hivi sasa kuna pedi. Pedi si zipo hivi sasa. Zamani haya mambo yalikuwa mengi, lakini ikitokea labda ile pedi imejaa, sawa sawa, ikatokea bahati mbaya ikaanguka katika nguo ambayo wewe ndio unaivaa, utaratibu huu unatakiwa ufanywe nini? Ufuatwe. Sawa sawa jamani? Na hapo tunakuwa tumemaliza mlango wa najisi, tunaingia mlango wa nne, babul wudhu, mlango unaotufundisha sisi jinsi ya kutawadha, jinsi ya kufanya nini. Hivi sasa tunaingia katika na huyu al-Imam ameweka kitabu chake katika mpangilio mzuri. Ameanza na nini? Na maji. Amekuja katika vyombo ambavyo maji yanakaa ndani yake, amekuja katika aina za najisi sasa na namna ya kuzisafisha hizo najisi. Hivi sasa anakuja kwamba ushaondosha najisi, umeusafisha mwili wako, umesafisha nguo zako, umesafisha mahala pa kuswalia. Hivi sasa anakuja kukufundisha namna ya kufanya nini, ya kutawadha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yaqbalu salata ahadikum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala ya yeyote mmoja wenu, idha ahdatha, atakapotokewa na hadath, na uchafu, sawa sawa, eh? Hatta yatawaddaa, mpaka afanye nini? Atawadhe. Ukiwa hauna udhu, kwa maana ukiwa umetokwa na haja ndogo, sawa sawa, eh? Au yale mambo yanayoondosha udhu yamekutokea, ukawa udhu huna, ufahamu kuwa swala yako haifanye nini, haiswi mpaka ukafanya nini, ukatawala. Na swali hapo hapo linakuja, mtu ameswali akidhani kuwa ana udhu, baadaye anakuja kukumbuka, sikuwa na udhu, sikuwa na hukumu yake ikoje? Umeswali ukidhani kuwa una udhu, lakini baadaye ukaja, bana, dhana yangu haikuwa nini sahihi, swala ile niliswali bila ya udhu, nilikuwa katika daladala nikafusa, nikafanya nini? Nikafusa. Mimi nikajua udhu niliotoka nao kabla kupanda daladala bado nao, nimekuja kukumbuka baada ya swala. Je, swala yangu ni sahihi ama sio sahihi? Tutakuja kusoma katika mlango wa nini, wa udhu, hukumu yake tutakuja kujua hapa. Niseme kwa haya, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Adhan. Mambo matatu hataki kufanya nini? Jambo la kwanza, na vipi shehe? Mtu akitaka kusilimu hatakiwi kufanya nini? Kija nitakusilimu, msilimisheni. Mtu unaweza kumfundisha shahada akatamka shahada, sio mpaka shekhe, sio mpaka nani? Shekhe. Wewe mwambie tu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na aelewe maana yake ni nini. La pili, maiti akifa, msikae na maiti ndani, mkafanya nini? Kazike. Tatu, mtu akifanya nini? Taka kuoa, msifanye nini? Msimkawize, mpeni. Na nyingine wanasema jambo la nne, lipi?
Haya, nawaachia. Kwa hiyo swali moja. Naam, nafikiri darasa imeeleweka. Naam.
Labda kwa faida neno kunia,
Naam.
kwa faida ya watu kufahamu, naweza nikafahamu mimi ina maana kwamba kunia hapo ulipokuwa umetumia neno kunia kwa Bibi Aisha, neno kunia maana yake kwa Kiswahili.
Wataalamu wa Kiswahili, kunia ni nini? Kunia. Aisha kunia yake ni Ummu Abdillah. Na tumesema ili mtu apate kunia si lazima awe na nani? Na mtoto. Kwa mfano Ummu Ruqayya au Abu Abdillahi, sio lazima uwe na nani? Na mtoto. Ushahidi ni kwamba Bibi Aisha hakuwa na mtoto, hakupata mtoto na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alipenda kuwa na kunia, jina, ukiashiria jina lake la asili la kuzaliwa, jina litakalomtambulisha. Mtume anaitwa nani? Abul Qasim. Mtume anaitwa nani? Abul Qasim. Sawa sawa. Naye akapenda kuwa na jina kama hili. Mtume akamwambia wewe jiite Ummi Abdillah. Sawa sawa. Tumeelewana? Hii ndio kunia. Kunia ni kusema mimi mama fulani au mimi baba fulani. Sawa sawa eh? Sawa sawa. Ndio nini? Ndio kunia. Kiswahili chake Sheikh atatusaidia.
Mwalimu, swali langu liko kwenye masala ya swala haitaswihi kwa sababu unaswali na najisi. Swala yoyote utakayoswali ukiwa umeswali na najisi, swala hiyo haitaswihi.
Naam.
Sasa hivi kuna utaratibu mmoja tunaotumia katika swala zetu.
Ndio.
Tunakuja na viatu vyetu, tunavitia kwenye mfuko, kisha tunaviweka mbele yako pale, kisha unaswali. Hukumu yake inasemaje? Kwa sababu viatu vinapita sehemu nyingi, vinapita chooni, unaweza kuchanganya maji ya kunywa, unavitia kwenye mfuko, unaswali navyo. Hiyo hukumu mtu akiswali na najisi?
Na viatu vile kadri unavyopita, yani ule udongo unavisafisha vile viatu. Udongo unafanya nini? Unavisafisha vile viatu, isipokuwa pale ambapo utakapoona katika vile viatu kuna najisi. Sawa sawa, kuna nini? Kuna najisi. Haifai kuwepo mahala ambapo unaswali nini? Najisi. Na tumesema hata kama mtu ameswali na najisi ipo katika nguo yake, hakujua kwamba ameswali na najisi, baada ya swala ndo anakumbuka kuna najisi, swala yake ni batil. Swala yake ni nini? Anatakiwa arejee, aondoshe ile najisi, arudie kufanya nini? Kuswali upya. Sawa sawa, eh? Kwa kuwa kujisafisha kuepukana na najisi ni sharti la kusihi kwa swala. Tumeelewana jamani eh? Na kwa hiyo wale ambao wana viatu, hakikisha kwamba viatu vyako ni viko visafi, ndio viatu uje navyo, labda kwa kuwa unavitazama tazama kama ulinzi. Sawa sawa. Na sijui akili inakuwepo kwenye viatu ama ipo katika swala, wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu Ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim, la tu'adhibna fa innaka alaina qahir, waltuf bina fima jarat bihi almaqadir, innaka ala kulli shay'in qadir. Sallallahu barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil